Basi ikiwa tayari ni saa 4 na dakika 51, naye Ramadhani Mbwaduke, ninaye Clarence Kunambi na Nasongela Kilinga kama kawaida. Ndugu zangu, kwa haraka haraka tuanze kupitia mechi ya fainali ya Azam Federation Cup jana baina ya vigogo Yanga na Coastal Union 3-3, 4-1. Clarence.
Ni moja ya fainali bora sana. Ni moja ya fainali bora sana. Coast walijaribu waliwapa wadau wa soka kitu cha kufurahisha. Kwa sababu mpira ni magoli na watu wanapenda kushuhudia mechi ambayo ina magoli. Unaona. Na Coast walionyesha hilo mapema tu, wakatangulia kufunga kwa bao la Sopu. Wakaenda mpaka mapumziko. Yanga wakasawazisha kipindi cha pili kwa Faisal Salum, kwa bao la Faisal Salum. Coast walikuwa wana nini? Baada ya kufunga ile bao lao la mapema wanatumia counter attack. Wanacheza kwa nani, wanafanya mashambulizi ya kushtukiza. Hasa wali expose sana upande wa nani, wa fullback huyu wa kulia wa Yanga Juma Shabani, kwa anapita kule kwa sababu Yanga walikuwa wanatumia mfumo wa 3-5-2. Kwa hiyo Juma Shabani akienda mbele kushambulia kwa overlap, anajisahau kurudi. Coastal wana drive kwa counter attack na magoli yote mawili ambayo Coast, ambayo nani Abdul Suleiman Sopu amefunga yametokea upande wa kulia. Ni tuseme sijui haikuwa siku nzuri sana kwa Juma Shabani kwamba alijisahau, Sopu anaibia move anafunga, yote yanatokea kule. Hata alipokuja kuingia Kibwana Shabani bado Sopu Alifunga, alipitia kule kule nafikiri.
Alifunga. Sawa sawa. Nas, nikusikie na wewe kidogo.
Mi kwa mchezo jinsi nilivyouona jana, Yanga wana kitu cha kujitafakari kuelekea mashindano ya Champions League.
Correct.
Walikuwa exposed sana na si nadhani walikuwa na fatigue, labda baada ya sherehe kubwa za ubingwa uliona wachezaji wakiwa down kidogo. Ili reflect hata wakati Yannick Bangala anaenda kupiga penalty unamwona kawa ni mtu aliyechoka mpaka anapiga miayo. Anakwenda uso unamwona kabisa ni mtu aliyechoka. Na hiyo ilionekana uwanjani, miili iliyochoka choka hivi. Inawezekana zile sherehe ziliwaathiri kidogo. Lakini pia
Napanda hilo gari lako kwa sababu najua Yanga walicheza mechi moja hapa, baada ya siku moja wakaenda Mbeya, kesho yao wakageuza.
na Yeah.
Walipogeuza wamefika wamefanya sherehe leo, baada ya siku moja wakacheza mechi na Mtibwa.
Kenda.
Wakacheza mechi na Mtibwa, siku iliyofuata wakapanda tena gari kwenda Arusha.
Kwa
Lakini same fatiki ambao wamepata Yanga tofauti na Coast ambao walikuwa na mechi mbili mfululizo za nyumbani, wakati Yanga mechi zake mbili, yani baada ya mechi ya Yanga na Coast hapa, Coast walisafiri kurudi Tanga, wakati Yanga walikwenda Mbeya, wakarudi hapa afu wakasafiri tena.
Naam. Ya za nyumbani. Yeah. Walienda Mbeya.
Lakini pia na distance ways kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha, kutoka Coast walisafiri na basi tu pale, ni masaa mangapi Tanga Arusha?
Naam, yeah. Na sherehe sherehe Yes. Ni karibu ni masaa 4 hivi.
Sawa, lakini bado unafikiri Mbwaduke inaweza kawa ni excuse ya kutosha kwa timu yenye uzoefu na walimu na bench kama la Yanga kwamba walijua itakuwa hivyo mapema tu, inaweza kawa ni excuse ya kutosha wakacheza shilingi chooni jana?
Yeah. Hapana, mi hiyo naweza nikaikubali, lakini sio sana, isipokuwa kikubwa mi nilichokiona pale ni masuala ya ufundi. Yaani makocha yetu kwa kweli, Guardiola mnene kweli anakuwa Guardiola. Kilichotokea pale ni kwamba Nabi mara nyingi kwenye msimu huu amekuwa akitumia 4-2-3-1. Kuna mechi chache amekuwa akitumia 3-5-2 ikiwemo iliyompa ushindi wa nusu fainali dhidi ya Simba. Kwa hiyo na fainali jana kacheza hivyo hivyo. Sasa 3-5-2 ni mfumo mzuri sana, lakini kila kitu kizuri kina changamoto zake. Changamoto ya mfumo ule wa 3-5-2 ni kwamba kwenye pembeni kule, yani kwa manake beki mbili, beki tatu wanakuwa ni wing backs, mara nyingi wao ndo chanzo cha kuumuvuzisha mpira katika final third ya mpinzani. Sasa weakness yake ni kwamba ukimpata mpinzani anayejua kutumia hizo fursa, ni kwamba mashambulizi yake yote anapeleka huko. Kwa hiyo kwa mfano hapa amesema Juma Shabani, sio kwamba alikuwa down jana, isipokuwa ni ndo matokeo ya mfumo ule. Hata angekuwa ameenda Kunambi yeye kupangwa pale, Kibwana Shomari imemkuta, hata angekuwa wewe Bin Zuberi au mtu yoyote, mfumo ule una, yani weakness yake ni hiyo basi. Sasa Guardiola mnene namaanisha Natania, tunamaanisha kocha Juma Mgunda Ramadhani Alikuwa mzuri katika kutumia hizo weakness za mfumo ule. Kwanza alikubali yeye kuwa second best katika kumiliki mpira, lakini katika kuna kitu kile transition alikuwa anazifanya quick quick haswa, kwa sababu ukizifanya haraka maana yake hao wing backs wanakuwa hawajapata muda wa kurudi huku kukava nafasi zao. Kufanya hivyo matokeo yake unawa stretch, unawatanua wale mabeki wa kati. Sasa hapo unazungumzia kina Dickson, unazungumzia kina Bangala, unazungumzia na Mwamnyeto. Wakilazimika kwenda kukava kule, wanatengeneza space tena katikati. Kwa hiyo ile ndo changamoto ya mfumo ule, ambayo kilichotokea ni kwamba Coast wamejua kutumia, na ukizingatia kwamba Sopu alikuwa kwenye kiwango chake, na kwa taarifa tu ni kwamba kwenye michuano hii ya Azam Federations Cup, kombe la shirikisho, Sopu ndo amekuwa top performer mpaka kwenye fainali ameenda pale na magoli 6, kapiga matatu jana. Taarifa ni kwamba ligi hii msimu huu, kwenye ligi kuu msimu huu Yanga ndio timu imeconcede goli chache sana, goli 8. Hizi goli 8 maana yake ni kwamba Yanga wanaruhusu goli moja kila baada ya dakika 338. Dakika 338 sasa na kusema mechi 3 na dakika 68. Sasa Sopu anapofunga goli 3 katika mechi ya jana, maana yake jana sawa sawa kifurushi chake sasa na mechi 11 plus za Yanga kafunga peke yake jana. Kwa hiyo ni kwamba mwisho wa siku Watanzania tuseme wapenda soka waliburudika kwa fainali iliyo deserve kwa kiwango cha juu kilichoonyeshwa na Coast na Yanga, na maamuzi ya penati. Siku zote penati hazina mwenyewe, Yanga wakawa vizuri zaidi. Coast ambao wamefika pale kwa kutumia penati, mashuti ya penati katika mechi zilizopita, matokeo yake jana imekuwa kibao kimegeuka.
Sasa. Sawa sawa.
Lakini hongera kwa wote, mechi ilikuwa nzuri sana, ili deserve.
Nashukuru sana. Bwana, tulikuwa tunania hapa. Kuna mkengi kuangalia. Unakumbuka John Bosco amedaka Simba alivyotoka Red Star?
Nakumbuka.
Unakumbuka? Wewe umeshindwa kumjua John Bosco. Turudishie ile picha ya John Makay na watu wengine. Afu mtu mmoja jina lake ndani na nitoka mzaji mwingine. Ni John Bosco alikuwa Red Star.
Kipa.
Kipa.
Yuko kipa wa Simba sasa hivi jezi ya njano.
Huyo John Bosco naye alikuwa maana
Huyu hapa John Bosco.
Ndio, ndio, ndio.
John Bosco ndio.
Na ndo kwenye ile picha nyingine John Bosco na Mkandole daka pamoja.
Nasi alimtaja sema ilikuwa
Alimtaja
Alikumbusha hapa.
Nilikumbuka John Bosco.
John Bosco. Kwa hiyo bwana, njano halali jana na Msimbazi bwana. Wakati mwingine msituletee sana makuzi bwana. Hii si njano hapa mimi bwana. Wa Simba wamepitia maisha fulani, waheshimuni wafadhili jamani. Si unaiona lakini hiyo? Unaweza kuta jezi katoka nao kwenye timu yake, amefika kwenye timu hakuna jezi. Maisha wakati huo alikuwa hivyo.
Kina nyingine
Au kuna mbi naongopa?
uko sahihi. Uko sahihi sawa.
Kwa hiyo na Simba wakati mwingine njano vaeni tu. Mtu anachaniwa jezi kavaa njano wakati kwenye timu yenu wenyewe mnavaa njano bwana. Sawa, utani tu wa Simba na Yanga. Kunambi nakuja kwako. Abdul Suleiman Sopu anapiga hat-trick mbili kama alivyoeleza hapo ndugu yetu Ramadhani Mbwaduke. Ameexplain vizuri kwamba Yanga haifungiki lakini yeye aliiweza. Thu kuna hizo excuse za fatiki na nini na nini, na labda kipa hakuwa katika siku nzuri ofisini, lakini uwezo tu wa kufunga, kutumia, unajua kufunga ni kutumia advantage ambayo unaipata dhidi ya wapinzani. Advantage ambayo walishindwa kuipata wachezaji wengine akiwemo Fiston Mayele jana. Umeona bwana. Huyu ni mfungaji bora wa Azam Federation Cup Kunambi. Hat-trick mbili kwenye mashindano. Kwa ujumla unamzungumzaje huyu mchezaji? Chipkizi kabisa.
Sopu ni kipaji malizawa. Unaona? Amelelewa katika timu ya Simba under 20. Unaona msimu kadhaa nyuma akaenda Ndanda, baadaye Coastal Union. Ni mtulivu katika kufunga. Ni aina ya striker ambaye yuko comfortable sana akiwa na mpira. Anaweza akatokea kulia, anaweza akatokea kushoto, anaweza akatokea katikati. Ni wale striker ambao hategemei tu kutengenezewa. Sopu umbakishe na watu wawili, anawachukua, anaingia kwenye boksi, anafunga. Yaani hata ile goli kwa mfano alofunga ile goli la kichwa. Magoli yale unaona yakifungwa na wachezaji wakubwa sana Ulaya. Unaona eh? Kwa mfano angekipiga kile kichwa straight. Unaona? Moja kwa moja possibly Diarra angeweza kudaka au hata kupangua. Lakini sasa yeye unaona kabisa amekidundisha kile kitu pap, kikampita Diarra. Na consistency yake ni nzuri. Kwa mfano ukicheki kwenye ligi, Sopu amefunga magoli kama 7 au 8 kwenye ligi.
Ukija huku kwenye kombe la nani hii Azam Federation Cup amefunga magoli 9.
9.
Kwa mchezaji chipukizi hiyo unasema hii ni consistency nzuri, amebalance vizuri. Goli 7 hata nani top strikers wengine. Kwa mfano mzungumzia mtu kama Chris Mugalu kwenye ligi hajafunga hata bao moja. Msimu uliopita alikuwa na goli 16.
15.
15.
15. Msimu huu kaanza katika mechi 18 pamoja na injury na nini, lakini kaanza katika mechi 18 Mugalu hajafunga hata goli moja. Sasa huyu dogo amebalance huko ana
Kagere?
Ana 7.
Kagere ana goli ana 7.
7.
Sasa huyu dogo amebalance huku amefunga goli 7, huku amefunga goli na yupo kwa goli 9.
Na ndio yupo Coastal.
Ni kipaji kizuri. Nafikiri sasa ni high time nani, niliwahi kusema hapa siku moja, kocha Kim Poulsen katika namna ya anavyopanga timu yake ya taifa katika mifumo yake ambayo pia anapenda sana kutumia akiwa labda nyumbani 4-3-3, kule mbele ajaribu kumpanga siku huyu Sopu acheze na Samatta na Msuva, huyu akienda kushoto huyu anaingia ndani, huyu akienda kulia huyu anaingia ndani.
Sawa sawa.
Itampa raza nzuri sana Kim Poulsen kwenye timu ya taifa. Amwangalie kwa jicho lingine huyu Sopu.
Sawa sawa. Nas.
Naam.
Sopu ndo habari iliyopo hapa.
Ah, kabisa, kabisa. Sopu ni quality.
Kwanza anaenda wapi yule?
Yeah, atabaki Coastal Union.
Si mpaka iwe rasmi.
Baada ya Yusuf Bakhresa akafungulia mbwa huko.
Atabaki Coastal Union.
Sasa hivi Yusuf Bakhresa naye amefungua huko.
Kabisa.
Anakuambia nimeamua. Yusuf anasema nimeamua.
Yeah.
Sasa maamuzi haya Yusuf Bakhresa hayatamhusu Sopu kweli? Naam, nikusikize Nas.
Sopu bwana ni mchezaji mwenye quality sana na napenda utulivu wake. Napenda utulivu wake pale mbele anapokwenda kwenye box. Angalia goli la tatu alilolifunga jana. Ule mpira alikuwa nao advantage, alikuwa nao Kibwana Shomari. Lakini alitoka nyuma, alisprint, akaenda akamuini, akamtoa kwenye mstari, akaenda mbele, akajicompose, akamfunga kipa.
Nasi anamjua yule tangu alikuwa naye Serengeti yule.
Ni mchezaji mzuri sana kwa kweli, kwa aina ya wachezaji wa ndani wa Tanzania ambao kwa kiwango chao kwa sasa hivi kiko juu sana ni pamoja na Abdul Suleiman Sopu.
Sawa sawa.
Ni mchezaji mzuri na naamini kama anavyosema Kunambi hapa, ni muda sasa wa kocha wa timu ya taifa kuanza kumwamini. Namuona ana impact sana pale kwenye national team kwa ule utulivu wake, composure na ile mikimbio yake pale.
Lakini sasa wako wengi, kuna mtu ana magoli 17 kwenye ligi, top scorer George Mpole naye ameanza kuingia kwenye national team.
George anaingia, George anaingia.
Lakini kuna mtu anacheza Ulaya, Mbwana Samatta, hiyo strikers. Kuna mtu yuko Ulaya sijui Kevin Mbappe.
Unajua saa nyingine
Kuna Msuva, Champions League player.
Zuberi, saa nyingine kucheza Ulaya, kucheza Ulaya tu sio nani, kwa sababu ukiangalia saa nyingine kuna kipindi inakuwa on and off.
Kijana kawatamanisha sana, kijana kawatamanisha sana bado bwana.
Ana instinct.
Katika when it comes to national team bwana, kuna vitu lazima vitazamwe. Sema anastahili kucheza national team, that's it.
Anastahili kucheza.
Hasa kama hii ya Chani, no doubt ya Chani atacheza yeye na Mpole, bila shaka ndo atakwenda kulead forward line yetu pale.
Anastahili kucheza.
Na as long as hichi ni kipindi ambacho tutamkosa nahodha John Bocco na Rita Munchimbi kama mnavyojua, bila shaka ata.
Ndio muda wake wa
Naam, Rama, nikusikie debate ni ya kuhusu Sopu na wewe ndio umeianzisha. Watu wanasema Sopu bwana, imefika wakati wakina Samatta wafikirie kukaa benchi yeye acheze kwa mujibu wa Rasi.
Tusiwe over emotioned, lakini ni kwamba kinachovutia Sopu ni kwamba watu wanamfuatilia consistency, kule kudumisha kile kiwango, na huwa anaonekana ni yuko flexible pale mbele, anacheza sehemu nyingi.
Ndio.
Umeshaona? Lakini tusisahau vile vile huyu ndo mwanasoka bora chipukizi katika msimu uliopita. Kwa wala sio ajabu yani, kwa sababu uwezo anao mkubwa.
Na anakwenda kuwa tena.
Ni swala sasa amesha machua, unaona? Lakini kikubwa zaidi vile vile ni kwamba kocha tusiache kumpa nani credit zake, jinsi ya kutumia vipaji kama vile vifanye nini. Mechi kama ya jana kiufundi, maana mwingine anaweza kuhoji, sasa kwenye Confederation, kwenye Federations mechi chache ana goli 9. Kwenye ligi mechi 30 ana goli chini ya 9. What's wrong? Ni kwamba kuna approach tofauti za mechi za knockout na mechi za ligi. Sasa kwenye za knockout kama jana, ndio maana mi credit pia zinaenda kwa Guardiola mnene, jinsi ya kutumia vipaji vyake kama hivi vya Sopu. Anajua Yanga strength yao katika kushambulia kwa mfano inaanzia huku kukulia tena kwa beki. Nikupe mfano, Mayele ana magoli 16, si ndio? Katika magoli 16, goli 9 zimetokana na mipira kutoka kulia. Sasa hapo haijalishi kama ni Juma Shabani peke yake, yeyote, lakini inatoka kulia. Mipira mitano imetoka kushoto. Jumla mingapi hapo? 14. Miwili imetoka katikati. Kwa hiyo unaweza kuona uko strength ya Yanga, lakini wakati huo katika magoli 8 Yanga waliofungwa, 4 Yametoka upande wa kulia. Yaani wapinzani katika goli 8 hizi kwenye ligi, 4 yametoka kulia, 3 kushoto. Moja la kati lile la penalty la juzi lile la mwisho ile la Mwamnyeto, mpira ume
Ndio.
tenza penalty. Kwa hiyo unaanza kuona kwamba Yanga na ubora wake wote, magoli machache yamefungwa, lakini hayo machache nusu utapatia kulia kule. Kwa sababu kule kulia ndo department pia ya kuzalisha mabao. Sasa Guardiola manake amejua kustadi hivi. Wewe angalia kina Mubaraka Hamza, kina Vincent Aboubakar na Sopu kwa pamoja walikuwa ni mwiba kwa Yanga kupitia hizo sehemu kwenye flanks ambako Yanga ndo chanzo cha kucreate mashambulizi yake na mabao. Sopu yuko kwenye kiwango, na nimekupa mfano hapa, nitakuwa kama narudia tu, ni kwamba thamani ya goli la Yanga, goli moja ukifunga ni sawa sana umeshinda katika mechi 3 na dakika 68, kwa sababu msimu huu Yanga ameruhusu goli 8 tu ambazo sawa na goli moja katika kila dakika 338. Na kwa taarifa, mara ya mwisho timu kufungwa magoli chini ya 10 kwenye ligi kuu nayokumbuka mimi ilikuwa ni Yanga yenyewe mwaka 2011 12, waliruhusu goli 7, lakini wakati huo ligi nzima ilikuwa na mechi 26. Kwa hiyo ukiweka katika ratios zinakuwa kama wanafungwa katika kila dakika 280 plus ndo goli moja by then.
Sawa Ramadhani, nakushukuru.
Lakini msimu huu goli 8 ni ndogo mno, sasa Sopu ndo anawadhibu goli 3.
Nashukuru sana. Nashukuru sana Ramadhani kwa maelezo hayo mazuri kuhusu Abdul Hamis Suleiman Sopu. Nilikuuliza kizushi hapa, nenda wapi hujaniambia.
Mimi najua kipindi chako unapenda taarifa rasmi sana kuliko tetesi, ndio maana nimeshindwa kujibu. Majanti wanagombania.
Za ndani kabisa. Kuna jamaa mmoja alikuwa jukwani jana uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Amemaliza biashara.
Sijui.
Kijana anakwenda upande ule ule
Okay.
ambao watu wanatarajia atakwenda. Wakati huo nikumbushe ndio kwamba Yusuf Bakhresa ameamua. Ulisoma eh? Ulimsoma Yusuf Bakhresa?
Yes.
Amesema mashabiki zangu na mashabiki wa Azam nimeamua.
Na unajua kwa nini ameamua? Sijui kama zamu yangu nizungumze.
Basi subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Subiri.
Reserve your comment, brother. Okay. Bwana, kuna ambi leo mechi ya kwanza ya playoff ya Premier League baina ya Prisons na Mtibwa inapigwa pale Sokoine. Prisons wako Sokoine dhidi ya Mtibwa. Vita ya kupigania uhai wa ligi hii Kunambi. Pale Sokoine leo tutarajie nini? Timu hizi mbili kongwe kabisa, na wakati fulani zote zimewahi kuwakilisha nchi katika michuano ya Afrika, lakini zote zina rekodi ya kutoa ubingwa wa nchi. Prison mabingwa wa ligi ya Muungano, Mtibwa mabingwa Tanzania bara.
Mechi ngumu. Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa kweli, lakini mimi na mtazamo tofauti kidogo kuhusiana na hizi game za play-off hizi. Unaona eh? Hizi game wangekuwa TFF next season labda watunge waweke kanuni kwamba zikiwa katika hizi game za playoff zichezwe katika neutral ground. Unaona eh? Zichezwe katika neutral ground. Kwa sababu naamini kabisa katika football hizi timu ikiwa nyumbani wanafanya wanaweza akafanya hata ila nini shinde. Uwanja wa Sokoine sio rafiki sana kwa timu kutoka kupata
Kuna mechi mbili mzee, hizi mechi ni home and away. Wanaanza wao kule, baadaye watakwenda Manungu.
Yaani mimi napenda hii mechi hizi wangekuwa wanacheza kwenye neutral ground tu, hata kama ni mbili lakini zichezwe kwenye neutral ground kwa figisu za kimpira.
Sawa bwana, hayo ni maoni yako ya baadaye, wameyasikia wahusika kina Karia wenye waamini watu wa bodi ya ligi na Kasongo watafanyia kazi.
Lakini mechi ngumu.
Sasa niambie matarajio yako kitechnically kwa mechi ya leo Sokoine. Umeiona Prison anacheza mechi yake ya mwisho? Umeiona Mtibwa akicheza mechi yake ya mwisho?
Nani Prisons nawapa advantage ya kushinda game.
Nafasi ya kushinda. Sawa. Bwana anasongelea Kilinga. Kilinga ni watu wa Mbeya eh? Iringa.
Singida.
Singida. Ah, okay.
Ni mechi ngumu sana kwa timu zote mbili, ni unpredictable. Yani ni vigumu sana kutabiri nani atashinda kwa sababu ni timu ambazo zime struggle sana kwa season.
Na wakati nampelekea maiki kunani Rama Mbwaduke, nataka nikwambie kitu kimoja. Timu zote hizi mbili ni timu za Mayanga Salum.
Yeah.
Saluma, ndio.
Alianza na Prisons.
Alianza huko akaja huko.
Akarudi huko.
Wakati Prisons ina hali mbaya, wakamwambia bwana, huku kwetu unatokea mlango huu hapa.
Akaenda huko.
Akarudi kwa mwajiri wake.
Mtibwa na wenyewe walikuwa na hali mbaya. Wakasema bwana, bora tumchukue yule aje atusaidie. Akawa kama timu amerudisha kwenye reli fulani hivi, lakini ghafla
Kwa kiwango fulani. Kwa kiwango fulani.
Kwa kiwango fulani aliwasaidia.
Wakaanza kuyumba tena, amepeleka timu kwenye nafasi ambayo aliachia Tanzania Prisons.
Ni kweli.
Lakini wana shutuma maarufu sana Mtibwa katika mbele ya wadau wa soka kwamba ni wazee wa kurekebisha wakiwa na sasa imekaa safi afu wanaanza mipango. Sasa mimi ndo nawakosti. Ni kweli?
Sina hakika.
Rama, timu za Mayanga hizi leo zinamenyana katika mechi ya kwanza ya playoff.
Ni mechi ngumu, lakini kwa rekodi zifuatazo. Mtibwa mechi 5 zilizopita za away wamefungwa 4, sare 1. Wamefungwa goli 9, wamefunga 3. Wanaenda away. Tanzania Prisons katika msimamo ukiangalia ukiselect kipande cha home advantage katika ligi, wao wanakuwa kwenye nafasi ya 10. Matokeo sio mazuri sana.
Ndio.
Ndio maana wameingia kwenye playoff. Mazuri lakini sio mazuri sana. Na hata katika mechi 5 zilizopita hizi wameshinda 2 nafikiri, alafu wamefungwa 3. Hasa wanakutana. Lakini kama unavyojua hapa wanapigania roho na wanakumbuka kwamba Prisons wakienda away Prisons katika ligi timu zote 16 ya mkiani kwa matokeo mazuri ya away ni wao. Yaani hata ya kwanza wagusi. Yaani wao matokeo mabovu mno wakiwa away. Wameshinda mechi moja tu msimu mzima. Yaani wamecollect point 8 out of point 45 za away. Kwa hiyo wanajua wao katika playoff, yaani leo pale wasiporekebisha vizuri wakapata magoli vizuri, away tia maji tia maji kama nilivyokuambia katika point 45 wamepata point 8 mechi zote za away msimu huu.
Na mimi nikuongezee tu kwamba Mtibwa katika mechi ambazo zimemfikisha hapa ni mechi dhidi ya Namungo, alipigwa 4 pale Manungu.
Ewa.
Nakukumbusha tu.
Yes, hapo umeniongezea kitu kingine. Mtibwa huwa hawasomeki. Yaani pamoja na Mtibwa wenyewe hawasomeki. Pale unaamini watafanya hivyo wanafanya tofauti. Na hasa katika siku za karibuni kama nimetoka kusema. Ile mechi ile ndio ilikuwa ile wanasema do or die, hiyo unaosema hiyo na Namungo. Mpaka half time wanaongoza 2-0.
Sawa sawa.
Alafu aenda kupigwa goli 4-2, hawasomeki. Kwa hiyo ni 50-50.
Sawa sawa. Sawa.
Yeah.
Bwana, juma hili klabu ya Simba imemtambulisha Mserbia Zoran Manojlovic kuwa kocha wake mpya akichukua nafasi ya Mspanyola Pablo Franco Martin aliyefukuzwa mapema mwezi uliopita. Kunambi, nataka kusikia kutoka kwako juu ya mtaalamu huyu wa Kiserbia. Amefundisha Wydad, amefundisha timu ile ya Angola nini ni Petro
Primeiro Agosto.
De Augusto.
Primeiro Agosto.
Primeiro de Agosto, lakini amefundisha pia El Hilal, El Hilal Mbereki, El
Al Hilal
Al
Hilal ya
Sudan.
Hilal
Sudani, amefundisha Saudi Arabia, sijui Algeria, Sierra Belouizdad.
Algeria.
Yeah.
Sawa, nataka kusikia kutoka kwako kuhusu huyu mwalimu.
Mabingwa.
Kwanza anaonekana
Ila ni short stay, which means nataka nisikie kutoka kwako.
anaonekana ni kocha mwenye profaili kubwa na ana uzoefu wa soka la Afrika kama ambavyo umetoka kusema. Amepita Wydad, amepita Algeria, amepita Primeiro Agosto. Primeiro Agosto katika kutrace trace ashai kufika nani semi final, unaona ya CAF Champions League. No.
Wakati huo ilikuwa na Dusan Kondic.
Nani Primeiro Agosto? Sio yeye aloifikisha yeye.
Ilikuwa ni Kondic.
Kwa hiyo profile yake ni kitu cha
Lakini wote unajua hapo kambi moja na hata agent wao ni huyu.
Kwa hiyo ngoja nani, ukweli ndio utaonekana tu, ngoja tu apewe muda, apewe support.
Ana profile nzuri.
Ana profile nzuri, ana profile nzuri hapo. Kwa naamini ata
Ni mwalimu ambaye anaweza akafika wachezaji wakamheshimu. Yaani we Chama, mimi Maki, anaitwa Maki eh?
kumheshimu tofauti na unaona.
We Chama, mimi Maki. Umefanya kazi wapi? Fanya kazi hapa, mimi fanya kazi hapa na hapa na hapa.
Ngaja anaonekana sio kama atulii sana sehemu moja, atulii sana sehemu moja kwa muda mrefu, amepita sehemu timu nyingi.
Kwa uzoefu wako, mtu akiwa unaona amepita kwa muda mfupi.
Mimi nahisi huyu anaweza kuwa mtu ambaye yuko strict sana, akiona vitu ambavyo haviko sawa.
Hebu tuachie ulosoma Cuba hapa. Niambie.
Na Simba wana project na ndio maana ukiona wamempa mwaka mmoja, wanataka kurejesha kile walichokipoteza. Kwa kuna zile hadidu za rejea watakuwa wamempa bana, tunataka kombe la ligi, tunataka Azam Federation Cup, tunataka semifinals ya CAF Champions League. Hizo ni hadidu za rejea, na ndio maana anapewa mwaka mmoja ili azitimize. Short of that inamaanisha unaambiwa mlango wa kutokea huu hapa. Kwa hiyo ni project ya Simba hiyo. Sasa yeye kwa profile yake hiyo, kwa maana ameshafundisha timu tofauti tofauti barani Afrika ambao yule aliyetoka Simba hakuwa nazo, na ndio maana labda alistruggle kidogo.
Inawezekana ikawa ni plus kwake na plus kwa Simba. Ana uzoefu wa ligi ya Champions League, ana uzoefu namna gani mechi za Afrika zinavyochezwa.
Sasa.
Ilikuwa ni tatizo sana kwa coach aliyetoka Pablo, kwa sababu anakuja anajifunza kitu kipya kwanza, aanze kukijenga kwanza kwamba Afrika kumbe inakuwa hivi, kumbe. Kwa huyu huku tayari anacho kwamba ligi za Afrika ni ngumu, viwanja ni hivi na nini, marefa wanakuwa hivi.
Sasa.
Kwa hiyo nafikiri Simba wamefanya, wamepatia.
Wamepatia mara hii. Hongera sana Barbara Gonzalez kwa kazi nzuri.
Yeah.
Rama, Zoran Manojlovic au Maki ndio mwalimu mpya wa Simba Sports Club kama ambavyo umemuelezea.
Yeah. Hata mimi nakubali kwamba selection hii ni sahihi kwa sababu Simba sasa hivi kwa yaliyotokea msimu uliotoka kumalizika,
Yapi yametokea?
hawajawa mabingwa wakati walikuwa mabingwa mara 4 mfululizo. Wameshiriki michuano ya kombe la shirikisho ambayo misimu iliyopita sio ya hadhi yao. Unajua watu wanaimba kombe la shirikisho, haikuwa hadhi ya Simba. Simba ni Champions League, tena wanaongoza kwenye kundi wakiwa wanatoa mabingwa kwenye kundi lao.
Kumbe ala
Umeona eh? Malengo yao ya nusu. Yaani kwa hiyo msimu kombe la shirikisho la Azamu wametolewa nusu finali, wakufika hata finali. Kwa hiyo sasa hivi Simba lengo namba moja, mimi najua vichwani mwao itakuwa ni big results now. Matokeo makubwa sasa kabla ya mambo mengine. Mambo ya sijui unajua baada ya miaka mingapi nini, Simba Yanga huwa hazina kawaida. Nataka big results now, alafu mipango mingine itaendelea mbele. Sasa kocha huyu bila shaka ni kwa malengo hayo. Na ndio maana ukiona wanamsport na kumchukua watu kama Wydad, watu kama CR Belouizdad mabingwa Algeria, watu kama alikotoka Di Augusto miongoni mwa klabu kubwa Angola, maana yake sio watu wa kubahatisha bahatisha.
na nusu na nusu.
Kwa hiyo matarajio wanaona kwamba big results nao itapatikana kupitia kocha huyu. Lakini kwa nini wamempa mwaka mmoja? Kuna mengi. Mojawapo ni hiyo kwamba hayo matokeo makubwa sasa ndani ya muda mfupi ukiona hayapo anapiga chini, kwa sababu asije akapata hasara ya kulipa mapesa mengi ukimfaya mtu. Maana yake unajua kwenye mikataba ukimwaga mtu ana miezi 12 kwa mfano, ametumikia miezi mitatu, umeona hamna matokeo makubwa, sasa ukimpiga chini unafanya discounts, unaweka kwenye present value mishahara yake unaikokotoa ile miezi 12 unaileta hapa unamkabidhi aondoke. Sasa ukimpa miaka mingi na wewe unataka big results now zisizopatikana, maki huyo anaondoka.
Lakini siku hizi wakiwa club zetu zinajua kutengeneza terms siku hizi. Siku hizi terms zao mara nyingi kwamba ni kama za ajira za kawaida kwamba tukikuterminate basi tunakupa mshahara mwezi huu.
Shehe, makocha hao utamuonea kocha Mahmudu bin Zuberi mwenye leseni nini, au kutoka huko anakuaga.
Ndio maana klabu ina option kama hutaki kataa makocha wengi. Yaani mimi nakwambia hivi for sure, yani mikataba sasa hivi ya Simba na Yanga sio wachezaji wala makocha.
Okay.
Klabu zimekuwa ziko makini sana.
Yeah.
Kama hutaki bora wakuache kuliko ni kuriski.
Sasa siri hiyo ulionipa
Sasa Rama, mimi na jambo moja la kuuliza bwana. Muda na wenyewe umesogea, ukisahau yako unasema dakika 19, si ndio? Na mara dakika 4 tu za kuendelea kuwa hapa. Beki wa Simba Inonga Baka Varane atawania tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu akichuana na Wakongo wenzake kiungo yani Bangala Litombo na mshambuliaji Fiston Kalala Mayele. Kunambi, maoni yako juu ya hichi kipengele kwa kutanisha hao Wakongo watatu katika msimu mzima wa ligi, do they deserve ama kuna mtu kaachwa aitakiwa aingie hapa? Haraka haraka, muda wa ligi kuu.
Tuzo ya mchezaji bora, tuzo ya mchezaji bora. Mimi nafikiri hata kama wa deserve, lakini kuna watu wameachwa hapo, nafikiri walistahili kuwepo.
Ukisema walistahili maana wawe among of them, ama kuna mtu anatakiwa asiwepo hapa, huyu awepo.
Mimi
Nani
nafikiri hapo kwa mfano Faisal atakiwa awepo hapo, Faisal George Mpole.
aondoke? Nani aondoke?
mwisho wa tatu.
Nani? Sababu hapa kuna hao mabeki hao Inonga pamoja na Bangala pamoja na huyo mshambuliaji Mayele. Nani sasa itakiwa aondoke hapa?
Nafikiri Inonga na Bangala walistahili nani kuondoka hapo katika hiyo nani, wangeingia hapo Faisal, George Mpole. Faisal na George Mpole wangeingia hapo badala ya Inonga na Bangala, hao wangeenda kuwekwa labda kwenye kategori ya beki bora labda hivyo. Lakini kategori ya nani ya mchezaji bora wa msimu sidhani kama nani Bangala na nani wanastahili kuwepo hapo na Inonga. Kwa sababu mtu kafunga magoli, amekuwa top scorer. Pia amecheza vizuri, anastahili kuwepo tu, hata kuwepo tu, hata kama asiposhinda anastahili tu kuwepo kwenye hiyo kategori ya mchezaji bora. Faisal Salum amekuwa na mchango mkubwa sana na consistency nzuri sana kwa Yanga.
Sawa, nimsikie na nasi katika hii category ya mchezaji bora wa ligi.
Hiyo
Maana unajua huyu MVP ni MVP wa ligi. Huu ni alama ya ligi. Unaposema kwamba fulani is MVP wa ligi, ni alama ya ligi yetu. Kama msimu uliopita MVP ni John Bocco. Ni yani wewe ndiye alama. Ufungaji bora, ufungaji kama ilivyo ufungaji ni umefunga kuliko watu wengine. But the MVP ni mchezaji unique katika msimu husika au
Ni kweli, ni kweli. Mimi naona kuna mchezaji peke yake aliyemisi hapo ni George. George Mpole alistahili kuwepo kwenye hiyo list.
Sawa,
Mimi ningemchomoa Mayele nikampachika George Mpole, lakini kwa Yannick Bangala naweza nasema ana deserve kwa sababu Yannick kiukweli ameiletea Yanga stability. Kitu ambacho kilikuwa kinakosekana sana muda mrefu. Stability hapa nyuma. Anapokuwepo, waangalia mechi ambazo hakuwa anacheza, Yanga walikuwa na struggle kidogo. Yannick ameleta stability, maturity.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni anastahili.
Ameongea kidele nyuza hapo, stability, maturity. Haya bwana, na wewe ongea kimzalendo kidogo hapo Lama.
Mimi hapo ningemuondoa Inonga Baka akabaki kwenye mabeki, ningemweka George Mpole kwa sababu zifuatazo. George Mpole na timu yake Geita ujue ndo biggest achiever katika msimu huu. From zero, yani from championship mpaka top 4. Tena top 4 yenyewe imeperform kwa asilimia 51 zaidi ya biashara iliyoperform asilimia 49 last season.
Na walianza kwa kusuasua.
Sasa wamepata pointi 46. Huwezi amini magoli aliyofunga George Mpole, sichukulii yote 17. Yale ambayo aliifanya timu yake collect points zimezaa pointi 21. Yaani kuna magoli amefunga dhidi ya Simba amepata pointi 1, mechi dhidi ya Coastal amepata pointi 1, kuna mechi dhidi ya Kagera kapiga zote mbili. Kwa hiyo ukichukua zile alizo
Sawa. Hapo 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 hapo. Nasro bin Sulumu, mdau wa Coast huyu, anachangia mada akasema toa Inonga weka Victor Akpan. Huyo ni Nasro bin Sulumu. Lakini pia Nasro kuna kitu kama hajakielewa hivi, ameuliza hapa anasema tunajua hadi sasa kuna timu 14 tayari katika ligi baada ya Ihefu na Singida kupanda. Swali langu, mshindi wa Prison na Mtibwa anarudi ligi kuu, idadi itakuwa 15. Kwa maana hiyo JKT Tanzania anamsubiria loser wa mechi na Prison na Mtibwa kabisa idadi ya timu 16, right? Yeah, that's right. Ni hivyo hivyo kwamba timu zilizobaki katika ligi sasa hivi ni timu 14 baada ya kushuka mbili kupanda mbili. Hizi mbili zinacheza, zikicheza moja inabakia ligi kuu itakayoshinda. Alafu hiyo itakayofungwa inakwenda kucheza na JKT. Mshindi baina ya JKT na hiyo timu kati ya Prison na Mtibwa ndo atakayecheza ligi kuu. Uko right hapo. Na hii kuhusu toa Inonga weka Victor Akpan. Nenda nayo Irama kafungia kipindi.
Sasa kila mtu anatoa maoni yake. Mimi nasema natoa Inonga namweka George Mpole kwa sababu pointi zake 21 kwa magoli aliyofunga. Nimerudia tena. Yaani kuna magoli amefunga ameleta pointi kwenye timu. Sio tu goli. Ameleta pointi 21 katika pointi 46, hapo ni zaidi ya asilimia 45 amezicontribute yeye. Ukiweka na assist zake 4, hiyo percentages inakuwa asilimia 65 George Mpole kifurushi chake kwa Geita alipo. Ukitoa hizo 21 wanakuwa na pointi 25 sawa na Mbeya Kwanza walioshuka daraja. Kwa hiyo nikiangalia hivi kimahesabu, mimi unajua mimi muumini wa takwimu, George Mpole anakuwa outstanding performer walau kuwepo katika top 3. Simaanishi kwamba ndo MVP kwa sababu si wataamua, lakini naona kama ameonewa, alitakiwa awepo katika top 3. Kwa hesabu hizi zangu hizi, Mayele contribution yake ni point 16.
Sawa, lakini na Nasro ameungana na wewe baada uzuri wa Nasro ni muungwana. Amesema Mpole ni sawa kabisa.
Yeah.
Ana deserve kuwa hapa.
Nashukuru kuungwa mkono na bizi.
Wa kumtoa yeye kasema atoke Inonga. Mara kwanza awekwe Akpan.
Na mimi nimesema hivyo hivyo.
Na wewe bwana umesema atoke nani?
Atoke Mayele.
Mayele. Wewe bwana atoke nani?
Mimi nisema hapo atoke nani huyo Inonga na nisema atoke Inonga na nani na Bangala waingie Faisal na George Mpole. Faisal Salum. Mimi naamini alistahili.
Basi kwa maana hiyo na sisi tutoke.
Haya.
Bwana mimi ni Mahmoud bin Zuberi, nilikuwa nawe tangu mapema saa 2 asubuhi katika Sports AM. Hii toa toa naona ina talada. Sasa mimi nimeamua na sisi tutoke tuwapishe wengine waendelee katika mfululizo wa vipindi vya Azam TV. Kwa heri kwa leo, Sports AM imekuwa nawe.